Sasa mimi nachoelekeza tu ni kwamba taratibu zote zitafanyika. Tukiondoka tutaacha wataalamu watafanya tathmini ya uhakika ilivyo. Kama mtabaki mtaambiwa mnabaki, kama mtaondoka mtaambiwa mnaondoka. Lakini usianze kukataa kabla hata hujajua maamuzi ya serikali ni yapi. Kwa hiyo hilo nawaomba mkae nalo. Lakini lolote ambalo litakuwa limeamuliwa baada ya tathmini kufanyika kwa kina, tunaomba ushirikiano wenu. Tunaomba ushirikiano wenu kama Watanzania, tunaomba ushirikiano wenu kama wananchi wa Uvinze. Kwa sababu hakuna mahali ambapo serikali inaamua kutumia mabavu bila sababu za msingi. Na wala serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan haiko hivyo. Na ndio maana mama kila siku mnamsikia anasema, hata kwa walipa kodi anasema, pamoja na kwamba anajua huyo anadaiwa, lakini anasema zungumza naye, pengine alipe kidogo kidogo. Nyinyi hapa hata tukiuliza hapa si mnaibia tu hata serikali, mnalipa hata kodi ya ardhi. Uvinze oye! Kwa hiyo mheshimiwa pia anazungumza hayo, na sisi kama wasaidizi wake tunazingatia ushauri na maelekezo yake. Ndio maana tuko hapa, ndio maana tumewapa fursa ya kuzungumza, tumewasikiliza. Waheshimiwa wameelekeza, wamezungumza na wao, wenye kushauri wameshauri, lakini jambo la msingi ni kwamba maamuzi ya serikali yatafanyika pale ambapo tutakuwa tumemaliza tathmini ya eneo husika. Kwa hiyo kama mnabaki mtabaki, kama mnaondoka mtaondoka. Sasa hilo halina ubishi katika lolote lile. Kwa hiyo mimi ninachowataka tu ndugu zangu, kwa sababu shughuli yote ilikwisha fanyika na sasa tunaendelea kuzungumza na nyinyi, mjiandae kwa lolote litakalokuja, mlipokee, kwa sababu ndio maamuzi ya serikali yatakavyokuwa kwa ajili ya faida yako na taifa lako na kizazi chako. Hakuna anayetaka kumuumiza mtu hapa.